Wafanyabiashara wa Kariakoo wengi wamepoteza vitenge, wamepoteza mitaji, tumeua soko la Kariakoo. Kwa TRA kwa kulinda viwanda vya ndani ambavyo pia havitoshelezi soko, wameweza kuizamisha Kariakoo kwenye soko la vitenge. Leo hii mapato kupitia vitenge hatuwezi kuvipata. Lakini jambo lingine la tatu, Kariakoo inakufa. Kwa nini inakufa? Ukienda leo hii kuna swala la wafanyabiashara wa kigeni. Wafanyabiashara wa kigeni wananunua sana mizigo kwenye soko la Kariakoo. Mizigo yao mingi ni wholesale. Wakinunua, TRA wamekaa kuvizia. Wanavizia kwa ajili ya kuwakamata, wakiwakamata wanasema mzigo wako unionekana ni mkubwa, risiti ni ndogo. Mimi niombe serikali, ni vema wakatafuta utaratibu mwema jinsi ya kudiru na swala la ukusanyaji wa mapato kwenye Kariakoo. Wafanyabiashara wengi wamepungua, wa kigeni wanakimbia, wako ndani, bidhaa zao zimeshikwa, wanashindwa tena kurudi kufanya kazi kwenye soko la Kariakoo. Niombe TRA na Mheshimiwa Waziri Mkuu anatusikia, ni vema kuweka kikosi kazi maalum cha kwanza kuangalia jinsi gani wafanyabiashara wanavyoweza kufanya kazi, hasa hasa wafanyabiashara wanaotoka nje kuja kununua mizigo kwenye soko letu la Kariakoo, ili Kariakoo iendelee kubaki salama, iweze kuendelea kuilisha taifa letu, tubaki kuwa na brand kwenye nchi yetu. Tofauti na hapo.